Maana yani sauti yoyote unayohitaji bro, na ndio maana nikatangaza pia yoyote, hata kama kuna msanii unaona wewe unataka interview, unataka kufanya featuring collab, yeye yuko busy hasa wa hip hop, awe wa hip hop, awe wa taarabu, awe ni msanii wa kuigiza maigizo, labda sura tu unataka tu sauti,
Kolabo. Ehe. Eh.
mwanasiasa, unaona kwamba ni issue kumpata, please call me.
Mm, kumpata eh.
Please call. Awe mwigizaji.
Mm.
Eh.
Mama, yani mnanifanya mafurugu taslimu. Ha, kwa raha zetu. Hello, hello. Sauti yoyote unahitaji.
Hata mtu akimtaka bambo ananiliu.
Asante sana maseli wote, najisikila asani. Najisikila asani kufikiwa safi. Yani Mungu abariko. Kwa hiyo sauti yoyote,
Kwa hiyo kama mtu yuko busy anajivutavuta huko.
hata mtangazaji.
Eh, ah.
Yani hata mtangazaji, yani unaona hapa kuna
Kwa hiyo hii swala ithibati tusikumbuke. Jamani, media owners, jamani, ithibati imeshatugonga kwa
Eh?
yani au yani hata kama kuna mtangazaji labda alikuwa kwenye studio fulani,
mtangazaji backup.
Ehe.
labda ameacha kazi, nahisi kuna pengo.
Eh.
Au
Kwa hiyo wewe utatangaza maisha yako yote kwa sauti yake.
au Mediafix.
Mm.
Kwani ukitaja sauti ya mtu, ukizungumza sauti ya mtu pasi kutaja jina ni kosa?
Mhm.
Eti ni kosa?
Hamna kosa.
Namu.
Hamna mtu anaon sauti.
Namu, wasikilizaji wa Wasafi FM, niko hapa, karibuni sana Musa Kipanya, tuko pamoja. Najua wajua hilo dude la pigwa pale 88.9. Sitaji jina.
Wewe sikia, wewe tuendelee.
Katika taarifa hizo kutoka 88.9 Wasafi FM, tuko pamoja. Nchini Tanzania 88.9 Wasafi FM imeendelea kuburudisha kila mahali. Nikiripoti mimi. Shanielewa.